Mimi kama mimi pamoja na timu yangu ambayo kiongozwa na meneja yangu Ibrahim Nyange, shona bwana, tuko vizuri, tuko poa kiafya, kila kitu. Kwa hiyo mimi napenda tu kuwaambia mashabiki waje kwa wingi siku ya pambano, siku ya Idi Pili, na mimi naamini siwezi kuangusha kwa sababu tumejitahidi sana sasa hivi kufanya vitu mbalimbali, kuteni vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania wataipata burudani iliyokuwa nzuri. Yeah.
Na pengine wapo mashabiki ambao wanatoka Dar es Salaam kuja kumwangalia Twaha Kiduku, ambao wanasema ngoja tukamwangalie tena. Je, ataonyesha kile ambacho alituonyesha Dar es Salaam hata ama atakuja na kitu kipya kingine? Una lipi la kuambia?
Kwanza mimi napenda kuwaambia Watanzania wakiwemo watu wa Dar es Salaam, Tanga, Arusha, wapi wapi, waje Morogoro kwa sababu Morogoro kwanza kumetulia, kuna amani tele, kiongozwa na mkuu wetu Alex Mkama. Kwa hiyo yani huku kwetu Morogoro hakuna mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mtu aliyekuwepo mkoa wowote, karibuni sana Morogoro, patakuwa kuna amani nzuri tu na usalama upo mzuri tu. Kwa hiyo mimi napenda kuhakikisha Tanzania nitacheza kiwango kizuri ambacho kile wanachokihitaji. Naamini siku hii ya Idi Pili itakuwa kama ni surprise kwao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naomba tu waje kwa wingi, na ambao hawatoweza kuja basi walipie tu kingamuzi chao cha Azam wapate kupata burudani hii.
Twaha, pambano nadhani litakuwa ni gumu kwa kiasi gani unakwenda kukutana na Muhindi?
Hakuna ugomvi rahisi. Siku zote ugomvi ni ugomvi tu. Ushaona bwana, kwa hiyo kama ugomvi ni ugomvi, hakuna ugomvi rahisi, ila kikubwa zaidi ni kujiandaa vizuri na kumheshimu mpinzani. Mimi naamini performance itakuwa ni nzuri zaidi. Hiyo balaa ndugu yangu, hiyo balaa. Kwa hiyo yani ni balaa pamoja mimi na jimu yangu yote ya DDC ambayo kiongozwa na Power Ilanda na jimu yangu ambayo ipo ya Kingston akiwepo Kinditi pamoja na Musa Kivumbi. Kwa hiyo mimi naamini siku hiyo watu wataona burudani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kuna watu wana maneno maneno, wana midomo midomo mingi tu, wamekuwa wakichokonoa. Unakwenda kuhakikishia vipi kwenye ile pambano kwamba sasa midomo na waziba?
Hakuna cha kuwaziba midomo, wache waongee. Umeona kila mmoja ana haki ya kuongea kile anachokiona. Kwa hiyo kubwa zaidi wale ambao timu yangu timu Kiduku Damu, na naamini wataona performance nzuri. Hilo ndio kubwa.
Watu wamemiss kushuhudia TKO ama KO. Huenda akapatikana pale katika ukumbi wa Tanzanite Hall.
Tuseme inshallah. Kama ninavyosemaga siku zote tunapokwenda kwa bondia watu tunamheshimu. Ukiforce sana mambo yake hiyo, yani ukaforce sasa hivi hapa naenda kumpigia mtu unashangaa unakomba ugali unashindwa kumalizia mboga. Yaani unamaliza pumzi afu mwisho wa siku unashangaa jamaa ndo karibu ile linakuja tu wangu wangu. Kwa hiyo inakuwa shughuli inakuwa pevu kidogo. Kwa hiyo nitamheshimu pindi nitapona nafasi ya kupiga mimi nitapiga. Yeah, yani bendera ya mwanzo mwisho. Marco Dinda, Marco Stamina, bendera ya chuma, mlingoti chuma. Show show ize pa. Ambwegele, ambwa.